Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Napenda soka.
Soka nikipenda sana zamani. Siku hizi niko wastani wastani.
Ulikuwa unashabikia timu gani?
Zamani nilikuwa Yanga, siku hizi Azam.
Nani ilikuhamisha?
Nilihamishwa Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa inashangilia CCM, CCM. Nikatoka Yanga nikaingia Azam. Kwa sababu mimi CCM sipendi hata kuiona. Tuseme mimi ukinitajia CCM natamani nicheue. Unajua ucheua wewe? Kutapika. Sipendi kabisa CCM. Kwa hiyo Yanga ilikuwa wanavyoshangilia CCM, CCM, nikaona hiki wakati ulikuwa mfumo wa vyama vingi ushafanyaje? Ushaanza, nikahamia Azam. Kwa hiyo ni mshabiki wa Azam. Lakini hata hivyo mpira wenyewe si upende sana. Mimi napenda sana siasa tu sasa hivi. Kwa sababu nchi naona inavyokwenda sio sahihi kabisa. Baadaye vizazi wetu watapigana lazima. Kama hali hii itaendelea ya ubaguzi, ya uonevu, ya dhuluma, ya lazima vijana wetu watapigana lazima baadaye. Watapigana lazima. Kwa hiyo lazima tuziwie kabla. Tuzibe ufa kabla ya kujenga ukuta.
Tukushukuru sana.
Asante.
Asante kwa kuichagua pia Icon TV. Lakini kabla sijamaliza pia nataka ile sign yako. Kuna kauli zako mbili ambazo zime trending pia sana. Ile ambayo imechukuliwa pia na Wakenya, nimeona pia ulifanya interview kupitia The Citizen, kitu kama hiko, ukizungumza kuhusiana na kauli yako ile ya kuna kauli ile kwanza tunaanza upya, lakini nataka kauli ile nyingine ya Ulisikia wapi?
Oh, ulisikia?
Nataka wadau wanakuangalia pia sasa hivi, watazamaji wetu wa Icon TV. Nataka utupe zile sign ya unaanza upya, lakini pia umesikia pia.
Tunaanza upya ni neno ambalo lilikuwa tulionewa katika zao letu la korosho. Nikawaambia kwamba sisi tutafanya kama tulivyokuwa, tutafanya varangati kama ilivyokuwa wakati wa gesi. Kwa hiyo tutaanza upya. Tunaanza upya. Lakini leo tunaweza kusema kwamba wapinzani wote tunaanza upya. Wapinzani tuanze upya.
Tukushukuru sana. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini ilikuwa ni exclusive interview na aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, namzungumzia Suleiman Bungara Bwege, na tumezungumza mambo mengi pia mazuri, naamini pia utakuwa umenufaika pia juu ya ile. Nikushukuru.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi